Tagato, umemaliza wa defenders? Mimi nimeshangazwa sana kuona jina la Zimbwe bila Shomari Kapombe. Na hicho kitu kimenishangaza. Yaani kumuona Zimbwe anarejea, alafu Kapombe anashindwa kurejea. Kwa sababu matatizo yanayozungumziwa ya Zimbwe na Kapombe ni aina moja yanayozungumziwa. Sasa inakuwaje wale wale ambao walionaga Zimbwe na Kapombe hawafai tena kucheza timu ya taifa kwamba tunahitaji mabadiliko, alafu leo mmoja anarudi mwingine kuto kurudi?
Alex, unataka kusema nini?
Yaani hicho ndo kimenishangaza mimi. Kama anarudi Zimbwe, why Kapombe anashindwa kurudi? Yaani why Kapombe anashindwa kurejea? Kwa sababu unapomleta Zimbwe kuingia kwenye mashindano mataki unahitaji experience defender. Mwenye uzoefu.
Na huyu manake alikuwepo pia kwenye yale mashindano?
Yeah, Na Kapombe naye alikuwepo.
Alikuwepo.
Kwa unahitaji kupata defender mwenye experience ambaye hawezi kutetemeka anapokutana na mchezaji yoyote. Hawezi kutetemeka wala hawezi kushangaa. Lakini pia tunajiuliza kitu kimoja. Sisi timu yetu ya taifa eneo la upande wa kulia, achana kushoto. Kushoto anaweza akacheza left back asilia yote akacheza. Eneo la upande wa kulia huwa anaweza akacheza mabeki wawili kwenye nafasi moja. Maana yake nazungumziaje? Job anaweza kucheza namba 2 asilia, alafu juu akacheza Mnoga. Ambaye huyo Mnoga anacheza kama defender kiungo. Ambao naamini kwenye hiyo nafasi Shomari anaweza akakupa vitu vingi sana kushinda Mnoga. Kukaa chini Shomari anaweza, mzuri ni pasa mzuri, kushambulia direct kama winga anaweza. Sasa nashangaa katika ule mfumo kama kweli anarudi Zimbwe, anashindaje kurudi Shomari Kapombe? Na tunaenda kwenye mashindano kwa sababu sisi tunajua Tanzania kama ingekuwa hivyo tunatengeneza kizazi kipya, basi hata Manula tusingekuwa naye.
TV3, TV3, Game On.